Vunja Bei yule. Njoo bana usalimie watu bana. Ah, Vunja Bei tajiri yule.
Zungumzie mzabuni mwenzie.
Vunja Bei.
Sana kijiti. Mpisheni basi apite.
Vunja na.
Njoo wewe ni tajiri.
Subiri kwanza, subiri. Tutakuita.
Tutakuita.
Yeah. Maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei, jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
We. Ndio.
Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba. Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi?
Nashukuru.
Uko sawa?
Unaokota.
Toe neno
Naokota eh?
Unaokota. Leo leo.
Ah, basi. Na kiwango changu kifanana cha Mwijaku.
Hapana.
Kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu ambie kuhusu jezi Vunja Bei. Najua duka lako uliweka jezi haujauza, sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewi.
Na kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani. Nadhani unaona tumepost kwenye peji zetu na sisi tunaenda kufanya control huko. Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2 asubuhi.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishe.
Tutapata mada kesi.
Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa. Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zimeondoka kwa ndege muda huu. Yeah.
Ndio raha tajiri sasa. Sio nasubiri mpaka
Safi kabisa.
jezi hailali.
IT, sio nasubiri mpaka IT ndio usafirishe nani?
Jezi hailali.
Usafirishe mzigo au magari ya magazeti. Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari bana kaka.
Kabisa moja kwa moja. Nashukuru sana.
Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa humu na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26. Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi kikubwa unaangalia, unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details imenyooka sana kuanzia kitambaa. Kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa unakuwa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuendelee kupambana na jezi feki kwa sababu watu wanaofanya jezi feki wanafahamika.
Inakwenda. Ndio.
Hata ukisema mimi nitaje wote 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu. Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma mikataba hii mikubwa.
Si umtaje mmoja anatusumbua.
Wako wengi sana.
Taja mmoja anatusumbua sana.
Tutawataja.
Bado nashukuru sana bwana.
Tutawataja. Nashukuru.
Nashukuru.
Aje sasa yule mwenye ile tuone ile ya pale.
Yule mwenye jezi sasa niuelezee into details. Njoo bwana. Umeona jezi ya mnyama. Umeona bwana eh? Alafu watu wawe makini sana na size. Tushazoea unakuta kamtu kembamba kama wewe zai unavaa X moja. Kwa hiyo watu wawe makini. Aliokuwa anavaa X moja sasa hivi anunue large. Aliokuwa anavaa large arudi kwenye medium. Kwenye medium arudi kwenye small. Sasa hii ndio tulikuwa tunaizungumzia. Hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama sio ya kubana. Hii ni raba. Hii haitoki, haipauki, haichuji, haivuji, haijaprintiwa. Hii imebandikwa na muhuri wa moto kutoka Italia. Hii hapa hii. Huyu mnyama Simba Sports hapa naye ni raba vile vile. You can touch. Huyu bana habanduki, we unakusha ndefu. Huyu bana habanduki, hatoki, yuko hapa maisha yake milele milele. Tazama Diadora. Sasa tunapozungumzia cutting, tazama hii michoro hapa, hii ni ya kitaalamu mno. Sijui umeelewa eh? Hii ndio unaitwa mchoro ama maua. Alafu tazama kitambaa chake sasa. Tazama kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora kwa kweli. Hii jezi unaweza kaifua asubuhi, mchana, jioni, usiku na isipauke, isichuje na wala isitoe rangi. Ubora wa hali ya juu. J-Root ametisha vibaya mno. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Unaweza kwenda.
Ndo wale 250,000.
Nasema?
Watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinapauka.
Sijui kwa kweli. Mimi Tanzania tunaishi peke yetu Simba. Kwa vitu vingi naviona vya Simba Simba tu.
Sawa.
Maji wengi walizindua jezi mapema na uliona ukatoa pia maoni yako. Unaweza kuthibitisha kwamba Simba mmekuja kufunika na hamna mpinzani?
Ya, kuna mpinzani, na hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora Afrika nzima. Hii ni jezi ambayo itakwenda kutikisa Afrika yote kwenye upande wa designing, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika.
Ulitetea mwanzoni pale kwenye presi ukasema kama ni
Na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe. Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili.
La mwisho ili watu wengine tuende nao.
Semaji, tuzungumzie hili. Kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa, zinakuja kufanana na ambazo mmezindua, usiri unakosekana kwenye klabu au nini hasa kinatokea?
Nini hasa kinatokea? Hiyo sijui sasa.
Usiri unakosekana ndani ya viongozi wa klabu wote.
Usi. Kwani nyinyi mmeambiwa jezi tunakaa nazo viongozi?
kiufupi, pengine amemaanisha kwamba jezi ambazo zilisambaa na hizi zilizozinduliwa zinafanana.
Sawa?
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.